Naomba niwaambie mkoa wa Mbeya ikiongozwa na ndugu yangu Mwasesela kuwa lazima waheshimiwa wajumbe wa NEC washuke ndani ya wilaya zao, majimbo hadi kata, ili kuwaeleza wananchi mambo mazuri yaliyofanywa na serikali yetu. CCM oye! Lakini kwa wale watendaji ambao ndio chini yangu mimi, ninawaagiza kusimamia miradi yote pamoja na MRC, kusimamia na miradi yote itekelezwe kwa wakati. Yule ambaye tumempa hela yetu na hakutimiza kwa wakati, wachukue hatua za kisheria, na hatutamvumilia mtu yoyote anokwamisha utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu makamisa, mbele yetu kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sijawahi kusikia duniani serikali ndiyo inakwenda kwenye uchaguzi, lakini najua chama ndiyo kinakwenda kwenye uchaguzi. Sasa hawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanapotembelea ofisi zenu wasibuguziwe, wapewe kipaumbele, kwa sababu wao ndio wanayekwenda kwenye uchaguzi. Wapewe kipaumbele, lakini wanapofika waheshimiwe. Sasa kabla ya kumaliza hotuba yangu, kama kuna wananchi wawili watatu wana chochote wanataka kusema, karibuni sana, kama wana lolote ili waniambie. Karibuni.
Mheshimiwa Naibu, mimi ninayo chache sana kwa ufupi sana.
Jina lako?
Mheshimiwa, jina langu naitwa Sikujua Langa Msuka. Mheshimiwa Naibu, barabara Mlowo Kamsamba. Mheshimiwa, ni miaka mingi sana hii barabara. Ni barabara ambayo inatoa mapato makubwa kwa mkoa wa Songwe, Mlowo Kamsamba. Hii barabara kila wakati inazungumziwa, imewekewa upembuzi yakinifu, upembuzi yakinifu. Mpaka nazaliwa ile barabara ni tope, ni shida. Na CCM chama chetu kishinde ni ile barabara. Mheshimiwa, mimi lazima niseme ukweli, barabara Mlowo Kamsamba kila siku pembuzi. Mama alipita pale akasimama na mbinzo akaongea, nipeni fursa, nipeni nafasi, akiwa na baba yangu hayati marehemu Magufuli, kwamba hii barabara itatengenezwa, lakini mpaka nazaliwa naenda kuzeeka na mzangu barabara Mlowo Kamsamba. Mheshimiwa, ni hilo naomba. Kahawa imetoka na mbinzo inaenda barabara hiyo, kulikoni?
Haya, namuita mkono.
Kwa nini jamani? Na sisi ni Wanambozi na sisi ni Watanzania. Barabara Mlowo Kamsamba, samaki wanatoka kule wanakuja mpunga mchele.
Haya, tumekuelewa.
Naitwa Andrea Mwangomo Kajigiri. Nasikitika kwamba watu wa Rukwa tumesahaulika. Barabara toka tumeambiwa kwamba itajengwa kiwango cha lami, mpaka leo hamna. Tunaomba na sisi mtukumbuke.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.